Safi balozi, thank you very much. Karibu katika breakfast yetu na mimi John Ojimbi, kwa niaba ya Triple M mwenye amepatwa na jambo ya dharura kidogo, so I've stepped in for him, na tunataka kuingia katika shughuli ya breakfast yetu mpaka saa 4 kamili. Na katika studio niko na wageni. Wageni wametoka katika shirika ambayo inaitwa Hope and Homes for Children. So watatueleza zaidi. Niko na Grace and Miriam katika studio. Balozi, mimi weekend yangu imekuwa nzuri. Moja kwa moja, wacha niende kwa Madam Grace atusalimie, alafu atuambie weekend yake ilikuwa aje, alafu tuende kwa shughuli hii moja kwa moja. Madam Grace.
Asante sana.
Ehe.
Habari zenu wasikizaji. Weekend yangu imekuwa mzuri, asante sana.
Yes.
Nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Grace. Na niko hapa, ninashukuru kwa nafasi hii kuweza kuzungumza na nyinyi nikiwa Senior Program Officer wa Hope and Homes for Children hapa Nakuru, Kenya. Na tutazungumza mengi baadaye kuhusu Hope and Homes for Children na kazi ile ambayo tunafanya tukishirikiana na serikali. Asanteni sana.
Ehe. Na pia wacha tu nizame na wewe moja kwa moja ndio tutarudi kwa Miriam baadaye.
Mm-hmm.
Hope and Homes for Children ina nini tuseme maono yenu ni yapi? Lengo yenu ni nini?
Mm-hmm.
Mnafanya kazi kama gani kwa mfano?
Mm-hmm. Asante sana. Hope and Homes for Children, vision yetu ni kwamba tutakuwa na ulimwengu ambao watoto hawatasuffer kuwa katika makazi ya watoto, institutional care. Huku Kenya tunaita children's home ama CCIs, na watoto wote watakuwa na wanaweza kulelewa katika familia, kwa sababu hiyo ni haki ya watoto.
Ehe.
Mm.
Kwa sababu hiyo ni haki ya watoto.
Ya watoto, eh.
Ehe.
Mm.
Na basically mumekuwa in existence for how long?
Mm. Okay, asante. Tumekuwa in existence since last year 2025.
Ehe.
Ndio tumekuwa hapa Nakuru sana sana na Gilgil sub county. Kazi yetu tuna work strategically Nakuru County na Gilgil sub county tukisupport government kwa hiyo lengo ambayo tunaita Care Reform Strategy 2022 na 20 to 2032, ambayo care reform inamaanisha ni kubadilisha vile tumezoea ku take care ya watoto. Kawaida hapo mbeleni tunajua kwamba watoto walibelong kwa community, lakini wakati changamoto zilijaa nchini mwetu ikakuwa kwamba tuna hawa watoto, kukikuwa shida katika jamii, badala jamii kubwa ichukue hawa watoto na wakae na wao, watoto wengi wamekuwa waki end up in children's homes, ama hizo zinaitwa CCIs.
Ehe.
Yes, so tumekuwa hapa kutoka last year.
CCI kwa full inamaanisha nini?
Charitable Children's Institutions.
Oh, Charitable Children's Institutions.
Children's Institutions, yes, yes.
Huh? Ehe.
Mm.
Alafu bado tu tukiwa hapo, mumekuwa into existence tangu last year Nakuru hapa.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Alafu tuseme takwimu inaonyesha nini, eh?
Mm. Mm-hmm.
Takwimu inaonyesha nini maybe kuhusu shida za watoto maybe, kama unaweza kuwa na hiyo data maybe globally, nationally, tukuje Nakuru, then kama iko, kama hakuna, then maybe tuipackage in another way, because hii jambo kwamba ni tisho kumbe kwa watu, mambo ya kuneglect watoto, takwimu inaonyesha nini?
Mm. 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 Kwa sasa global data inaonyesha kwamba kuna over 9 million children in children's homes. Katika Kenya data inaonyesha kwamba tuko na about 45,000 children in children's homes. Na katika Nakuru tuko na almost 3,000 children In slightly above 80 children's homes in Nakuru.
Oh, like 80?
80 children's homes in Nakuru. In Gilgil sub-county, ambapo kazi yetu, concentration ya kazi yetu iko, kuna about 600 and 650 thereabout children in children's homes in 21 children's homes in Gilgil.
Sub-county.
Gilgil sub-county.
Gilgil sub-county alone iko na over 21 children's homes.
Homes, yes.
21.
21.
That's a danger.
Yeah, that's
Or it is a move in the right direction, isn't it? In terms of job protection, I'll come, ngoja tu Miriam. In terms of maybe, umejua tunaiangalia kwa angles tofauti tofauti, isn't it? Eh?
Yes.
So hiyo data 9 million worldwide, eh? 45,000 Kenya, na hii ni approximation. Alafu around 3,000 katika Jamhuri ya Kenya.
Approximation.
Nakuru.
Nakuru, katika Nakuru. Alafu over 650 Gilgil sub-county.
Gilgil. And that means, na au ni wenye wako rescued.
Au sasa
ni wenye wako kwa safe space.
Wako kwa safe space and in registered ama zile children's homes ambazo zinajulikana.
And that means there is big danger because kama mtaalam, definitely watoto wengi bado wako iko nje wenye wanateseka zaidi.
Ni kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli. Ni wengi sana.
Ili mchukue mtoto katika setup yenu, eligibility inakuwa nini?
Okay, labda kufafanua hapo. Hope and Homes for Children sio children's home. Ni shirika la an NGO, na hiyo NGO ina work pamoja na serikali kuwezesha hii mpango ya care reform, watoto kutoka kwa institutional care to family and community based care. So sisi hatuna children's home. Sisi tuna work very closely with the government na other stakeholders ku make it a reality that mwisho wa siku kila mtoto ataweza kuenjoy the love of a family, the belonging, the identity of being in a family.
So that's umeleta hapo vizuri sana. Na imenifungua sasa. That means amuna eti boma inaitwa Hope and Homes for Children, eti mna absorb watoto kwa street mnaweka hapo.
Hapana.
Amuna.
Hatuna.
So nyinyi mna champion for haki za watoto.
Haki za watoto na haki ya mtoto kugrow katika familia. To belong, to have an identity. Kwa sababu kile mtoto ana deserve ni hahitaji tu the shelter, anahitaji identity, anahitaji belonging, anahitaji kukua katika familia, kupendwa. Children's Home wanafanya kazi mzuri. Wacha nianze na kusema hapo. Kuna pale ile pengo ambayo wamejaza kwa muda mrefu. Lakini tuangalie ukweli. Sijui kama we ni mzazi kama mimi, unapata ile identity tumepatia watoto wetu. Mimi kama mzazi, sio identity ambayo Children's Home itapatia. Nao ni kwa sababu watoto ni wengi na watendakazi ni wachache, kwa sababu pia ya kifedha. Kwa hivyo wanajaribu sana, lakini tukiangalia kiukweli na utafiti ambao umefanywa ni kwamba if you want the best outcomes za watoto, mental, education, identity, sense of belonging, the best outcomes zinakuwa katika familia na sio katika institution. Na sasa, na hiyo ndio sababu tuna champion hii. Tunashikana na serikali kuwasaidia katika implementation ya National Care Reform Strategy ambayo serikali imesema kwamba ilianza mwaka wa 2022. Wakasema itakapofika 2032, Vision ya serikali ni kwamba watoto hawatakuwa wanakaa katika institution, lakini sio ati hizo institutions zinafungwa, lakini zinakuwa transitioned ili hizi services ambazo zinafanya hawa watoto waweze kuingia katika hizo children's home, hizo services watoto waweze kuzipata nyumbani, kwa sababu mtoto wanaingianga katika children's home. Kuna wale wanaingia kwa sababu ya changamoto ya kifedha, za kifamilia, Na hizo zote lengo la serikali na hata ile ambayo tuna support serikali kufanya, sisi hatu replace serikali, sisi tunashikana bega kwa bega na serikali ili kuhakikisha kwamba hizo services ambayo zinafanya mtoto aingie katika children's home, orphan, kukua maskini, kuna changamoto kwa familia, dysfunctional family na mambo kama hayo, hizo services mtoto anaweza kupelekewa nyumbani katika familia. Sasa hilo ndio lengo letu kubwa.
And that is also the objective of the government.
Yeah, and that is also the objective of the government.
Wacha nikuulize ya mwisho just tied to that, alafu tukuje kwa Miriam.
Yes.
Now kama hiyo ndio objective ya government, that means watafunga mpaka hizi child welfare societies.
Ah, hiyo ni swali mzuri sana. Hatuongei kuhusu kufunga. Tunaongea kuhusu kutransit. Hizi children's home bado zitakuwa, lakini zitakuwa zinaitwa child welfare programs. Maanake ni hivi, hizo services ambazo wamekuwa wakipatia hawa watoto wanaweza kupeleka watoto nyumbani kwa utaratibu, alafu hizo services waendelee, hawa watendakazi waendelee sasa kutembelea hawa watoto manyumbani, waendelee kutembelea mafamilia, waendelee kulipa school fees, waendelee kujali maslahi ya watoto kama kuna counseling, kuwatibu na mambo kama hayo.
Kuwatibu.
Waendelee kwa hivyo unaona sio ati kufunga, ni kutransition.
And I think government, tuongee tu ukweli, I trust watu na hii shughuli, because watu, I think in terms of abuses zenye imekuwa inatokea hata kwa these safe spaces, in quotes, eh? Kuna safe spaces real na kuna zenye in quote. So government, I think, pia imekuwa ikipata some outcomes kwa hizi boma za watoto yenye I protect mtoto, lakini ina abuse pia. Maybe because objectives zake ni sawa, lakini uwezo wako, logistics basically.
Logistics ni
Madam Grace, wacha tu shift kwa Miriam kidogo.
Asante sana.
Balozi huyu amekuwa Madam Grace, amesema ile title uliniambiaje? Senior Programs Officer katika Hope and Homes for Children.
Senior Program Officer For Children.
Tutakuwa tunakuja kwako muda usiokuwa mrefu.
Asante.
Wacha turudi kwa Madam Miriam upande huu. Waliniambia niwachane na hiyo story ya madam. Hata nimetoka huko. Balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM radio yetu, ikiwa ni wewe na mimi daima. Mimi niko buheri wa afya na wewe je? Tuko kwa Madam Miriam pia atujuze because wako na Grace wanatoka katika shirika moja. Sasa Madam Miriam, habari ya asubuhi?
Asante sana balozi, asubuhi yangu ni njema kabisa. Naitwa Miriam Wainaina, nafanya kazi katika shirika la Hope and Homes for Children kama social worker.
Vuta hiyo microphone yako karibu hapo kama
Kama social worker.
Yes.
Ndio. Grace ameelezea. Nitaguzia kuhusu mission yetu. Mission yetu ni kuhakikisha Hope and Homes iwe msukumo kuona kila mtoto ako na familia na sio mtoto asiwe kwenye CCI, that's the children's home. Kwa hivyo tuna lengo letu hilo.
CCI hii imerudiwa sana. CCI.
I.
Comprehensive what?
Charitable Children Institution.
Okay, endelea. Endelea tu.
Ndio, hiyo ndio mission yetu. Na katika kazi yetu Nakuru, tukiangalia tunasukuma agenda ya government, vile vile tuko na objectives zetu ambazo zinatusaidia katika hii kazi. Objective yetu ya kwanza ni ku strengthen social workforce. Hiyo ni ile kuhakikisha kila mtu ambaye anahusika katika masuala ya watoto anaelewa hii tuna transit, hii care reform ni nini, Na tuna transit kutoka children's home to family and community based care. Wanaelewa na wanaweza kufahamu nini iko katika ile process.
Na we embrace.
Ndio, na kuiembrace pia. Pia tuna ya pili, tuna strengthen accountability na kuhakikisha coordination ya care reform iko sawa katika county na pia katika sub county, vile tumesema tunafanya katika Gilgil sub county. Kwa hivyo tunaona vile monitoring na accountability katika care reform iko sawa sawa vile katika county na sub county. Na pia ya tatu ni kuincrease awareness na kusensitize the community, kila mtu ambaye anahusika katika hii agenda tunahakikisha kwamba anaelewa kwanza ni hii care reform ni nini, nahusika nini, vile.
Okay. Safi, hivyo ni vile Miriam ameiweka. Mifano ya abuses katika family ni nini? Kwa sababu ili objectively mnasema mnataka kusupport government watoto watoke, support iende polepole, itoke kwa hizi iende kwa familia, si ni kweli? Na hapa family ndio tunakuta ndio center ya abuse.
Ndio.
Mifano ya hizi abuses katika family sana sana top 3 ni kama gani yenye hata kama government na nyinyi mna work in strategy kupeleka watoto back home ama to face spaces, sisi kama wazazi na jamii tupunguze which abuses in the family?
Asante. Mwanzo tutaangalia zile factors ambazo zinafanya watoto watoke kwenye familia wapelekwe kwenye hizo taasisi za watoto, hiyo ni children's home.
Yes.
Mwanzo tutaangalia negligence. Kuna wale wazazi ambao hawaangalii watoto vile ambavyo inafaa. Ya pili, abuse ya pili ni
Kuangalia mtoto jinsi isivyofaa. Ndio.
Negligence, zile haki za watoto hawafuatilii kama masomo, vyakula, mavazi. Mzazi ameachilia, hafanyi kazi yake venye anafaa kufanya katika familia.
Hiyo inafanyika?
Ndiyo, inafanyika. Wengine unapata mtoto amezaliwa, abandonment, mtoto mzazi ameacha mtoto.
Hiyo ndio wamama, sio?
Ndio, pia baba, pia kina baba pale.
Eh?
Tutaangalia ingine, kuna wengine wanavioletiwa sexually kwenye familia.
Yes.
Hizo ni baadhi ya zile
Abuses. Negligence, abuse, sexual abuse, abandonment.
abandonment. Yes.
Na hizo tatu tu hata tusipo expand inachangia mambo mengine pia, more abuses, like ukionga mambo ya negligence inachangia mambo bado tu attached to mambo za nini, mambo za abandonment.
Mingi sana.
Unazaa unawacha hapo, wazazi wamekosana, mama ametoka amewacha baba hapo. So CCI, charitable ama charitable children's institutions, eh? Hii pia tunaweza sema ndio hii jambo unakuta serikali imeanza kwa primary schools, ama ni tofauti? Wacha tu tucompare na education, ni kweli? Because nimeona mashule kitambo the disabled children were being taken to institutions kama CCIs, eh? Lakini sahii unakuta unaenda shule, especially za government, unakuta watoto hata walemavu wamejaa huko na imechenjiwa hata kwa gate inaitwa dash da, Radio Yetu Comprehensive School. Ehe. Tuko pamoja?
Ndio.
Hiyo ndio kitu yenye huko ndio mnataka twende.
Haswa tunaangalia CCI ni pale watoto ambao wamepitia hizo mambo ambayo tumeangalia wanapelekwa pale for care and protection.
Yes.
Lakini sasa hiyo ni tofauti sana na mambo na shule, juu pale watu wanaenda kupata education. Kama ni the disabled, kuna ile care specialized for them ambayo wanapata pale.
In the school.
Lakini sasa penye CCI watoto umepata changamoto kidogo, umepelekwa. Watu wanaamini that's a safe space for children. Hiyo ndio imekuwa mindset.
Aya, wacha nikuulize swali hili alafu tu ukieleza then Grace prepare you, I'll be coming back. Huh? Activities zenu ni zipi?
Tuseme tu mtu asikie from now na hajawahi sikia Love and Homes for Children, eh? Alafu unataka kumweleza mnafanya kazi gani na gani na gani, ni kama gani kazi zenu?
Aha. Activities zetu kama Hope and Homes ziko driven na zile objectives zenye nime outline. Ya kwanza nimesema ku strengthen the social workforce. Hii ni kuhakikisha kila mtu ambaye anashughulika na masuala ya watoto anajua ni nini inaendelea kwenye care reform aspect.
Yes.
Kwa hivyo ya kwanza tunahakikisha children officers wote wa Nakuru tumefanya trainings nao, pia pale Gilgil tumefanya trainings nao. Social workers wale ambao wenye wako kwenye CCI.
Are they enough, our staff?
Of course they are not enough, because you would find in an institution.
In a sub-county.
No, the children officers in the county. We have two children officers in each sub-county, and we have 11 sub-counties.
So they are 22.
Yeah, we could say that.
That's too minimal vis-a-vis the work, eh?
On that one, I won't I won't comment on that.
You won't comment. Me as a journalist, I can comment. So you carry on, huh?
Yes.
Uh-huh.
Yeah, so tunafanya training ile ya kuhakikisha social workers wenye wanafanya kwenye children institutions wanaelewa huyu ni mtoto, tunamtransit kutoka kwenye children's home to the family and community based care. Hii process ni tunachukua, tunafanya nini, waelewe process ni gani, mtoto ndio atoke kwenye institution kwenda kwenye family ama kwenye community. Ni process, kuna process, hatuchukui tu, hawachukui tu na kupeleka pale, waweze kuelewa hiyo process.
Kuna process.
Pia kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi pia na faith based organizations. Hizi ni kanisa zote. Tunaelewa watoto wengi pia wanapitia kwenye pastors kwenda kwenye children's homes.
Homes.
Sana sana tuna watu wengi kwenye community wanatumia pastors, makanisa kuingia. So tuna sensitize our religious leaders on care reform, gatekeeping pia.
Yes.
Umeletewa mtoto, kabla ya kufikiria kumpeleka kwenye children's home, angalia ni njia gani zingine hiyo tunaweza pata suluhisho kuhakikisha mtoto haingii kwenye children's home.
Yes.
Juu tunaelewa mtoto si lazima tu njia ni kuingia pale. Tunafahamu mtoto anaweza letwa na kesi, hii kesi ni tunaweza suluhisha kwenye community na mtoto abaki kwenye familia. Pia tuna work na pia community, tunafanya sensitization kama mwaka uliopita na bado huu mwaka tunaendelea kufanya community barazas. Tumefanya in the 9 locations in Gilgil. Tume consensitize the communities on care reform, waelewe. Wengine pia wanashtuka hii ni nini. Tunaelewa kwenye mashinani hawapati ile ujumbe kamili. Unawapelekea wako, ha, zinafungwa? Lakini sasa unataka kueleza si kufungwa, ni kutransit, waweze kuelewa ili pia wakuwe prepared as a community. Watoto wanarudi kwenye familia na pia kwenye community wakuwe prepared, isikuwe kama ni mshtuko.
Umejua nashangaa tu na hii jambo. It is a good move. But hapa kwa family ndo nakuta labda mtoto ametoroka nyumbani kwa sababu ya abuse ya mzazi, ni kweli?
Ndio.
Na maybe chenye kilifanya mtoto atoke ni ili jambo, Grace alikuwa anasema, wewe ndio umeguzia kwa activities, eh? Eti ametoroka kwa sababu mtoto mzazi hawezi provide vizuri. Bas tumework, amerudi pale nyumbani, mzazi status yake bado ni zile zile.
Vizuri.
Are we not creating a similar scenario in 3-4 years to come? Because tumeizima tu, lakini kama ni kazi mzazi ana, kama ni hii mzazi ana, are we not going in cycles? Mi nafikiria tu loud.
Aha. Nitaguzia pale. Tukitransit mtoto kutoka kwenye children's home kwenda kwenye familia, hatuchukui tu na kumpeleka. Tunaweza kuangalia ni nini gaps, ni gani, ni nini ilifanya mtoto atolewe kwenye familia kuwekwa kwenye children's home. Before mtoto akuwe reintegrated with the family, tunaangalia interventions gani zinahitajika. Tunapata labda mtoto alipelekwa kwenye children's home juu ya masomo, labda nyumbani hawezi kumprovidea masomo. Pale kwenye children's home tunataka kuona venye ile usaidizi inaweza fuata mtoto kutoka kwenye children's home akipeleka kwenye familia, ule usaidizi unamfuata pia kwenye familia.
Bado iflow.
Ndio. Kama ni shule, kama ni masomo, Tuone venye mtoto bado akiwa kwenye familia, ile support alikuwa anapata akiwa pale anaipata bado akiwa kwenye familia. Kama ni shule, bado tuone venye anaweza sapotiwa kimasomo pia.
Ehe.
Ndio.
Ehe. I don't know kama hii itakuwa so technical, lakini wacha niulize because tunaelimisha umma, si ni kweli?
Aha. Ndio.
Wazazi wawili A and B, mama na baba wamekosana, si ni kweli?
Ndio.
Wamekosana kiasi kile wameseparate, isn't it?
Aha.
Si wameseparate.
Ndio.
You've gone your way, A ameenda his way, B ameenda her way, si ni kweli?
Ndio.
Watoto wamewachwa pale.
Aha.
How do you come into that? Because I know such like cases you come across.
Yes.
Na broken families is a big thing. Wacha tu hata hii ya eti mtoto ni yatima. Broken families hurts more.
Yes.
Because unajua baba yuko, ndio ule anapita pale na pikipiki, ndio ule anashuka pale. Amuonani na baba. Ehe. Alafu sasa kuna aspect ya tu uncle inaanza kuja kwa maisha ya watoto. Watu tu hawaitwi John. Umejua kuna tu uncle wa mama wameleta kwa maisha ya watoto hapa, ma uncle.
Ndio.
Ajulikani eti uncle. Na hii kitu ime mislead watoto wengi, na hiyo pia ni abuse kivyake.
Kivyake.
How do you tackle this? Because hii inapelekea Grace, eh?
Sawa.
Hii nipelekee Grace, eh? Ndio turudi.
Okay.
Asante sana. Ni balozi. Asante sana. Hakika swali hilo ni changamoto ambayo inapatikana sana katika Kenya yetu na ulimwengu mzima.
Ehe.
Na ni kweli huyu mtoto ndio anaumia. Wakati farasi wawili wanapigana, nyasi ndio inaumia.
Inaumia.
Lakini hatuiti huyu mtoto nyasi, lakini huyu mtoto ndiye anaumia katika hilo jambo.
Hiyo ni mifano mizuri.
Sasa katika hilo jambo ile ambayo sisi tuna encourage na tunafuatilia, tunataka pia turudi kwa tamaduni zetu, kwa sababu hizi shida zilikuwa huku hata wakati wa mababu zetu. Walikuwa wanatatua aje? Kulikuwa mafamilia zinakutana, watu wanazungumza, wazee wanazungumza, wanarudishana pamoja. Na kama watu hawangesikizana, ilikuwa familia liko na jukumu. Kama ni wazazi wameaga, familia ilikuwa na jukumu, wanajua hawa watoto wa fulani, hawa wazazi wameaga, watoto wataenda wapi? Kama ni kwa sasa, kwa sababu ya hiyo social fabric imekuwa eroded, then tunaangalia upande wa counseling. Kuna professional counseling, kuna mediators ambao wanaweza kuja pamoja na wazungumzie hawa wazazi, wazungumzie watoto, alafu wasaidie hizi watoto na wazazi kucope with the situation that is there. Eh? So that hata hawa wazazi waweze bado kuwajibika katika jukumu zao. Kwa sababu kama mtu amekosana na mume wake ama mke wake, watoto hawafai kuteseka. Na hili jambo ambalo tunaongea la care reform strategy, sio ati limechukuliwa tu hivyo. Liko anchored in the Children's Act 2022, ambalo linasema, linaelezea kwamba kila mtoto anafaa kukua in a family setting. Children's Act 2022 na pia the Constitution of Kenya 2010 bado linaguzia mambo ya familia, linasisitiza umuhimu wa familia, ya mtoto kukua katika familia. Ukiangalia Article 53 ina guarantee mtoto kuwa na parental rights. Eh? Ako na parental rights, ako na right ya kulelewa na mzazi. Eh? Ako na a right to protection and a right from protection from neglect and abuse. Kwa hivyo hii yote iko anchored kwenye our Constitution of Kenya 2010, the Children's Act, na sasa hata hiyo National Care Reform Strategy ambayo ilianza 2022 to 2032 inatupatia nafasi sisi kama watendakazi Child protection workers to know what to do with children. Hatusemi shida zitaisha, tunaomba ziishe. Kila mtu angependa kuwe kuzuri, lakini kwa sababu tuko katika huu ulimwengu na shida ziko, tutafanyaje ili hawa watoto wapate haki zao za kugrow katika familia? Kwa sababu nini, kumefanywa a lot of research about watoto ambao wamegrow katika children's home. Na hawa watoto wako na upungufu fulani. Kwanza wamekosa sense of belonging, wamekosa identity, eh? Hawana roots, hawajui roots zao. Mtu anakosa tamaduni, lugha yake, lugha ya mama, value, eh?
Values, eh?
Kwa sababu hizo tunafundishana katika familia. Mtu anajua mimi ni mtoto wa fulani fulani fulani, majina yangu ni hii, ya baba yangu ni hii, eh? Ya guka yetu ni hii.
Lineage.
Lineage, eh? Sasa imagine mtoto wa children's home akae huko 18 years, eh?
Umejua sasa mi chenye kinanishangaza ama in context unaongea vizuri, si ni kweli? Na hapo ndio tulikuwa tunataka sana, si ni kweli? Vile tu nasema we retract. Umejua the human person ashakuwa unforgiving. Umejua kila mtu ni fire. Unasikia tu fire si fa. Kila kitu ni fire si fa.
Yeah, ni fire, fire.
Na hii fire si fire, si nyasi ndio anabaki anaumia.
Anaumia kweli.
Binadamu sisi si wanyama, na ndio unakuta I think hata hii kitu as you champion for the rights of the child, msiwache wazazi nyuma, kwa sababu mjua, but I think in one of your objectives utanieleza kama iko kitu kwa wazazi pale, because hiyo ndio source ya hii problem.
Ni kweli. Ni kweli.
Source ya problem ni
Ya problem ni wazazi.
ama kukosana kwao ndio inachangia hii. Kifo huwezi zuia, lakini kuna kifo ya kuzuia, kifo ya mapema maybe Mungu atujalie.
Inachangia. Yeah.
Lakini kuna zingine tunaona hii ni sheer indiscipline. Mtu tu anajua watoto wake wako kwa street ya Nakuru hapa, na amekaa kwa hoteli moja hapa Nakuru anakunywa chai na ajali, na mtoto yake analala kwa barabara kwa sababu alikosana na mama. So I think when you look at kids in wenye wako under abuse, these things come to your mind, isn't it?
Yes.
Umejua hii vitu si imagine, because I know as a woman, even Miriam, you as a woman, and even as men who work kwa hizo sectors, I know in one or two occasions you've shed tears. Maybe when you are listening to a case, though haitakikani, but kuna vile hata ulished tears ya kurudi si mbele ya client, lakini many a times mumelia na ili tusilie sana na watu.
Yeah.
We have to attack also the source ya abuse kwa watoto.
Kwa watoto.
Yeah.
Unajua watu tu wameongea tu mambo ya chunga watoto, chunga watoto, kumbe mimi na champion hii kitu kwa radio hapa sasa hivi niko kwa microphone, mimi ndio wangu ni abused.
Yeah. Yeah.
Kweli uongo?
Kweli hapo umesema.
Yes. Wangu ni ya my relatives wako abused na niko na capacity, my churchmates, my workmates wako abused, sija intervene, hata mimi nachangi na huko napiga kelele kwa microphone, si ni kweli?
Inachangia. Kweli.
Including hata officers wa serikali. Hii sasa naongea kama journalist. Polisi wangapi watoto wao wameneglect? Si ni wengi? Nao ndio sasa ikiumana wanaenda kufanya arrest. Hiyo ni mifano tu tumepeana, si ni kweli?
Yeah.
Care reform strategy 2022 to 32. So by 2032 mungependa kuona nini kama Hope and Homes for Children by 2032?
Yeah, asante. Yeah.
Nakuja Miriam, ha?
Asante sana. By 2032 vision yetu bado ita remain that kwamba hakuna mtoto atasuffer institutional care.
Yes.
Kila mtoto atakuwa katika familia, na Wale ambao wataingia kwa institution care, itakuwa ni kwa muda mfupi sana, wakati whatever wanaenda through inakuwa resolved. Tuseme in the case of incest in the family, unaona huyo mtoto anahitaji kwanza kutolewa, anahitaji kukua in a safe space, hiyo kesi ikiangaliwa. Na sasa tunasema ile kazi kubwa ambayo tunafanya na umetaja ni tutatembea pamoja, tunatembea pamoja na serikali, tunatembea pamoja na familia, pamoja na community, pamoja na all stakeholders kufanya hii kazi pamoja. Na ndiyo Hope and Homes tunafanya kazi na serikali kwa sababu tunajua Hope and Homes itakuwa hapa na kuna wakati itaisha ama itatoka iende another program area. Kwa sababu tunafanya kazi kwa nchi nyingi sana. Na ikikuwa hivyo, hiyo kazi itaendelea huku, na ndio tunafanya kazi na serikali, tuna strengthen the social workforce, kuongeza ujuzi wao wa kuweza kudeal na watoto safely, tukiangalia best interest of the child. Na tunafanya kazi pia na community gatekeeping, community iweze kujali watoto wao, iweze kutatua shida zao, kwa sababu tukiangalia tamaduni zetu, tukiangalia pia Kenya tunasema we are 80% Christians. Tukiangalia kwenye Biblia, kusema ukweli, hakukuwa children's home, kulikuwa mayatima kama Esther, Queen Esther. Na Queen Esther alilelewa na Mordekai ambaye alikuwa anko yake. Tukiangalia Yesu ambaye tunamtaja kila wakati, eh? Alilelewa na foster father Joseph. Tukiangalia Moses alichukuliwa na the daughter ama the sister of Pharaoh, eh? Hakwenda kwenye children's home. Kwa hivyo tunaweza kupata watu ambao wanaweza hata kuangalia hawa watoto, kuchukua mtoto kama vile Mordekai alichukua Esther, kuchukua mtoto kama vile the Pharaoh's family walichukua Moses, waweze kuwachukua.
Walichukua Moses.
Mimi na wewe, ukichukua mmoja ni sahani moja itaongezeka kwako, hautakuwa ugawe yako tu, huyu mtoto akuwe katika familia.
Hata nigawe tu yangu.
Kwa hivyo we are also advocating for kinship, alternative care, alternative care for children.
Yes.
Hiyo ndio hata serikali ina advocate for, kwamba kama mtoto hawezi kufika kurudi kwa familia, kwa sababu kuna familia tunasema bado ziko na changamoto, huyo mtoto hatakaa kwa institution, but kuna auntie, kuna uncle, kuna shosho anaweza kuwa empowered kidogo, na sangine si empowerment kipesa, ni mindset change, eh? Akuwe empowered, akae na mtoto wa dada yake ama ndugu yake, eh? Hiyo ni kinship. Ama waende foster care. Foster care ni ule mimi na wewe unachukua mtoto ambaye si wako, unakaa na yeye, unamtunza kitambo familia iweze mambo ya familia iweze kutatulika. Then kuna adoption. Adoption ni permanent, ambayo unachukua mtoto na anakuja kwako permanently. Anaitwa, sijui jina lako ni gani la familia, Ojimbe.
Ojimbi.
Anaitwa Ojimbe, atabea hiyo jina, surname.
Surname.
Atakuwa na all rights kama watoto wako. So there are all these other forms of alternative care. Hiyo tumesema kinship, tumesema foster care, adoption, kuna guardianship, kuna supported independent living, kuna child-headed families where watoto wanakaa hawajafika 18 lakini wanakaa na family na community na take care of them, such that ukiangalia kwa hii child care reform, the care reform strategy, children's home zinakuwa the last option. The last option, kwa sababu tumeangalia hizi zingine zote, na kwa sasa kwa sababu huyu mtoto anahitaji makazi, hawezi kufit kwa hizo zote, kwa hivyo anaweza kaa kwa children's home kwa muda mfupi sana as hizo mambo zote zinatatuliwa. Kwa hivyo tuta work alongside the government, the stakeholders, the families and the community kuweza kujua hii message. Vile mwenzangu amesema, tunafanya a lot of awareness na advocacy ya kuweza kuleta watu wote tuweze kutembea hii safari pamoja, kwa sababu si safari ya mtu mmoja na si ya organization moja na si ya serikali peke yake. Serikali inatupatia policy documents za kuweza kutuguide, kuensure that The best interest of the child is taken care of. Lakini sasa wewe na mimi tunapoenda hapo, tunaelezea kila mmoja wetu kwamba hili jambo linawezekana. Wewe unaweza kuplay your part, mimi naweza kuplay my part, na huyu mtoto aweze kuenjoy a family setting.
I get your point, eh? Alafu pia umejua hii inatupeleka kwa level lingine. Wacha nilete Miriam, eh? Thank you very much, Grace. Wacha nilete Miriam. Miriam, kuna mambo tu kadhaa Grace ameguzia na kuna jambo hapa aliguzia chapter article 53 ya katiba, eti kila mtoto ana haki ya kupata jina na uraia wakati anapozaliwa. Mshakutana na cases in which there is a contested name ama name contest, mtoto hana jina, mtoto haelewi jina yake? Kuna cases kama hizo?
Zipo.
Ehe. Kwa mifano inakuja hiyo inaweza fika hiyo level kwa nini?
Labda mtoto ni lost and found, but sasa unapata ni mdogo, haizi kujieleza, haizi kusema jina lake, haizi akasema jambo lolote. So pale utapata juu hajifahamu, hajijui. Hiyo ni kesi ambayo sasa unapata haizi hapo, lazima sasa hana jina, hajui lolote kujua.
Na ina case whereby eti mama na baba wana contest jina ya mtoto mpaka kuna kesi unaweza kuta mtoto ako na jina tatu nne, ama wana contest hata issue ya birth certificate. Kuna vitu kaa hizo? Ehe, wacha niruke hiyo alkam. Haki nyingine kikatiba, kila mtoto ana haki ya kupata elimu ya kimsingi na ya lazima bila malipo. Ehe. So hii tumeeleza sana, si ni kweli? Education is an issue, isn't it? Kwa mambo ya abuse or kupromote the welfare of the child, isn't it? Kila mtoto ana haki ya kupata lishe bora ya kimsingi, makazi na huduma za kiafya. Ehe. Ukitembea katika jamii za Kenya na hata jamii zingine, hii mambo ya diet inaleta sana shida, kwa sababu unakuta ya kwamba mzee lazima eti ndio big baby, lazima atunzwe vizuri. Issue ya diet katika family, watoto wanakuwa abused kivipi? Vile tunaweza elimisha umma wetu hapo wasikie. Ndio hata chakula ikipikwa pale kila mtu ashibe, lakini msiabuse watoto. Na pia hata mtoto mwenye mmechukua, vile tu Grace alikuwa anasema, tuchukue tukae naye, tu foster guardianship. Hapo utakuta mtoto anakula miseveve huko, kuku. What's your opinion about this diet in the family?
La kwanza ni kufahamu hatutoshani. Kuna wale ambao wanaweza afford a balanced diet every day na kuna wale ambao kupata hata hiyo ya asubuhi ni shida, lakini tujaribu at least hata kama ni turushe kafruit kwa meal kidogo kidogo, usipe mtoto ugali na uji tena hapo naleta At least tunajaribu kubalance, hata kama si kila siku, at least kwa siku ama hata kama ni after siku 2, hakikisha mtoto anakula vitamin, kukuwe na ka protein pia na carbohydrate.
Same nutrient.
Tujaribu kubalance at least ndio mtoto akuwe na afya.
Umejua hata wanaume wanajipenda sana. Unakuta ya kwamba kwa jamii zingine unakuta ya kwamba hata wamama wanateseka kwa sababu all the best parts of an animal, nyinyi mmepitia hizi vitu, hapana karibia, ni ya wazee, si ni kweli?
Yeah.
Na wanakula bila ugali, hata na ugali. So wanaume mrekebishe hapo kwa sababu watoto hawapati balanced diet kwa sababu yenu. Kila mtoto ana haki ya kulindwa kutokana na dhuluma. Dhuluma ni hizo vitu tumeongea zote. Kutelekezwa, hiyo ndio kuneglectiwa, isn't it?
Kuneglectiwa.
Eh? Kila mtoto ana haki ya kulindwa kutokana na dhuluma, kutelekezwa, tamaduni mbaya zinazoathiri. Mifano ni gani?
Zile tamaduni ambazo zinaathiri watoto kama FGM, hizo ni tamaduni ambazo tukiangalia kuna society ambazo zina believe in that, lakini on the other side ina affect watoto. Kama FGM, hiyo tunaelewa, na tukiongea tunaelewa inahusika na nini.
Wacha nipe Grace aeleze hiyo. Naona Miriam hataki kueleza hapo ndio iendee msikilizaji vizuri. Grace, tamaduni mbaya ni kama gani tukiongea in context kuhusu watoto? Tamaduni mbaya kwa mfano, jamii yetu ya Wakenya ameguzia female
Female genital mutilation.
Ni tamaduni mbaya hiyo gani? Ebu eleza hapo vizuri, kwa sababu tunaelimisha umma hapa, mtu ajue tamaduni mbaya. Amepeana mifano, naweza peana mifano zingine niwe uguzie ndani kidogo.
Yeah. Unaona kama FGM, kusema ukweli, ni female genital mutilation
Yes.
ambayo ni abuse for the girl child, kwa sababu huyo mtoto hafai kuenda through that, na tunajua the way it is done inafanywa in a way that ina affect huyu mtoto hata kiafya na kimwili, na baadaye unapata bado huyu mtoto after hiyo inakuanga in preparation, inakuwa in preparation of after hiyo unapata huyu mtoto inasemekana kwamba ako ready kuolewa, na that time it is at 13 years. So unapata it's again leading to early marriages, eh? Na huyu mtoto ameharibiwa permanently, eh? Psychologically, physically na hata spiritually. Then after that anaozwa, anaenda kuozwa ati kwa sababu ameenda through FGM, anaenda kuozwa kukua at 13 years. Unapata child bride, children marriage. Mtoto anaolewa akiwa mdogo sana, amelipiwa mahari, anaolewa.
Mtoto mwenye hata fiziki yake bado ni weak.
Bado hajakuwa kimwili, kifikira, emotionally, anaenda pakiwa married. So huyo mtoto atakosa pia masomo, atakosa haki yake ya kuwa mtoto, kwa sababu mtoto pia kona haki yake ya kwenda ya kukua, to mature well, haki ya masomo. Sasa hapo masomo itaisha. Unaona hizo zote child marriages, eh? In some communities unapata kuna even the boys, hatuwezi kusema wamewekwa kando. Unapata wakishaenda through the Tohara.
Tohara.
Huyo mtoto sasa anaambiwa sasa ni mtu mzima, ajue kujitafutia. So unapata labda anaenda kuanza anaacha masomo, anaenda kuanza kujitafutia. Na ni kujitafutia ni njia gani? Anaanza kulea ng'ombe, anaacha masomo, anaanza kwenda banditry, eh? Na mambo kama hiyo, ati ili aonyeshane yeye ni mwanaume. Lakini kusema ukweli, kimwili, kifikra na kiroho, huyo bado ni mtoto. Kwa hivyo watoto wapatie haki zao. Wakipitia hayo yote, tunasema ni abuse.
Watoto wapewe haki zao.
Zao.
So walindwe kutokana na dhuluma, kutelekezwa, tamaduni mbaya zinazoathiri. Kuna hata context nimesikia jamii zingine hata titi moja ya mama eti ni ya mzee, na msa hiyo mtoto ni 3 months, eh? Na titi, one tit is for the husband. Husband anafanya nini na matiti?
Unaona?
Na si eti anachezea, ananyonya.
Yeah, imagine what that means to the general health ya mtoto.
Na abuse, Abuse, si ni haki ya mtoto ana abuse?
Yeah, ni haki ya mtoto ana abuse.
In context kuna pia eti God forbid Miriam amepata mtoto nje ya ndoa, akiolewa mtoto huyo usikuje naye hapa kwangu. Abuse kwa mtoto ama si abuse, eh?
Yeah,
Hizo ni mifano tu, na umepeana mfano mzuri hizi za kazi kwa watoto. Watoto, nimeenda hata katika Lake Region, watoto wako kwa maji. Muko Gilgil, Naivasha, unaona watoto wadogo wako kwa maji, isn't it?
Maji, Child labor.
Watoto wako kwa shamba za maua. Eh? Abuse ama si abuse, eh?
Hiyo ni abuse.
And in context we live in a city. Hii ni city and it is stone throw away. Hii vitu zinafanyika, si ni kweli?
Ni kweli.
So you have a lot of work to do. Watoto pia walinde kutokana na aina zote za ukatili, na tumepeana mifano hapo, wageni wetu wamepeana mifano matendo na adhabu zisizo na ubinadamu.
Inafanyika ama izifanyiki?
Zinafanyika.
Mimi nimetoka stress zangu hapa kwa redio, ama wewe umetoka peana mifano.
Kazini.
Mifano ni kama gani?
Mifano ni kama sasa nimetoka niko na stress zangu. Badala nijue how to deal with my stress, ninafanya aje? Ninaenda ninapiga mtoto, ninakuwa na ukatili kwa mtoto, ninamtesa, ninamnyima chakula.
Ehe.
Na ujue stress ni yangu, ni yangu na ya mdosi wangu. Kwa hivyo ninamtesa huyo mtoto, atakaa nyumbani?
Ama ni yako na maisha.
Ni yangu na maisha. Huyo mtoto atakaa nyumbani? Huyo mtoto atatoroka. So nina cause child separation. Unaona, huyo mtoto atatoka kwangu, sio kwa sababu amekosa chakula, si kwa sababu amekosa masomo, lakini ni mimi sijajua kuparent well. Sijajua kuhandle Yeah, ninaadhibu visivyo.
Unaadhibu visivyo. Ehe.
Ninarusha stress zangu kwa mtoto, mtoto anaona hiyo place it is not safe.
Ehe.
Kwa mfano mtoto kama huyo akienda kwa children's home, huyo mtoto siwe ati ni masomo amekosa ama chakula. Kwa hivyo ni mimi nina need kusaidiwa in terms of counseling. How do I cope with my stress? Nikitoka kazini na stress zangu ama kimaisha, maisha imenipiga, nitawezaje kucope nayo nisiweze kuaffect huyu mtoto, nilete child separation from the family? So mimi ndio nahitaji hiyo msaada, niweze kusaidika na mtoto pia aweze kusaidika, kwa sababu kuna vile ameumia, eh?
Grace, utagundua aje mtoto? Basi tumeguzia stress ya mtu mkubwa, tusipeleke kwa mtoto. Utagundua aje wewe guardian, parent, mwenye ako karibu na mtoto, utagundua aje eti mtoto ako na stress?
Yeah, kuna vitabia ambavyo vinatokea, misbehavior, truancy. Unaweza kuangalia tabia za mtoto zimerudi nyuma, performance pia imerudi nyuma. Alikuwa anaenda vizuri shuleni, anakataa shule, ama akienda ana underperform, si vile alikuwa. Inaweza kuwa hata anadhoofika kiafya na hata akili, anakaa ni mtoto ako na mawazo, mtoto mwenyewe pia anapata stress. So kama mzazi, kama guardian, kama watenda kazi, not only us social workers but also teachers, hizo ni telltale signs that things are not well. Wakati mtoto anaanza kukua katika hizo tabia, ukiona mtoto ana misbehave, tusikimbilie kiboko, tuulize ni kwa nini, ni nini imefanyika kwa huyu mtoto ndiposa ana misbehave, eh? Kwa sababu huenda akakosa kusema. Watoto wanakosanga lugha kama mimi na wewe balozi, ya kusema ninaumia hapa, niko hivi. Wanakosa lugha kama mimi na wewe, lakini hiyo inatoka kwa hisia, inatoka kwa tabia, ha? Na hiyo ni tabia tu ya kujielezea. Mtoto alikuwa anaenda shuleni vizuri, sasa anaenda anatoroka. Alikuwa anaenda nyumbani, badala ya kufika nyumbani anatoroka, analala nje. Hiyo inakwambia kuna shida. Sio ati ni mtoto tu ako na shida, kuna shida hapo nyumbani. Na ndio tunasema the place of counseling, the place of mediation, ili hii familia, mtoto na familia wakaweza kusaidika kusuluhisha hii maneno mapema. One of the key things tunafanyanga ni prevention of family separation. Na hiyo prevention ina mean strengthening of families. Hizi families ni nini inafanya kuwe separation? Kwa sababu hatukutaja, most of the children in the children's home, 80% or even more are not orphans.
Ehe.
They are not orphans.
Hiyo takrimu ni nzuri, over 80%.
Over 80% they are not orphans.
Okay.
And I always say, even if they are orphans, the 20%, kuna uncle Balozi, kuna shangazi Grace, eh? Kuna cousin Miriam. So huyo mtoto kama hata kama wazazi wote wameaga, familia inaweza fanya kazi na shangazi Grace, uncle Balozi, cousin Miriam, ndio huyu mtoto akue katika familia. So 80% are not orphans. Unapata ni shida hizi, masomo, eh? Mzazi, ukiongea na wazazi, ukiongea na hawa shosho, unapata mtu anakwambia, mimi nikipata tu mtoto wangu njia ya kumpeleka shule, mimi niko sawa. So poverty should not be a reason to separate a child from a family. Badala yake, sisi wananchi, mimi na wewe tunaweza fanya nini? Unaweza kulipia huyo mtoto school fees akiwa hapo, na tusifikirie tu juu ya mashule makubwa, tuwapeleke za serikali.
Na vitu kama hizo tupeleke kwa serikali, shule za serikali. Serikali inajaribu sana. Kuna cash transfer ya wazee, eh? Hiyo pia unapata kuna shosho na guka wanakaa na hawa watoto, hiyo inasaidia. Kuna orphan and vulnerable children cash transfer ambayo inafanywa kila mwezi nini 2,000 2,000. Hii itafanya lengo lake ni nini? Ni kuweza kusustain hawa watoto katika hizo familia, to strengthen them, to strengthen that family so that hakuna
Social protection.
Social protection. So mimi na wewe tukiongeza shilingi yetu 5 hapo, Saa zingine unapata makanisa kwanza nawapatia mahali very strong kwa society, kwa sababu utapata kuna makanisa wanapeleka sadaka, wanapeleka matega, wanapeleka hizo mambo zote kanisani. Hizi zikipatiwa hizo familia, unapata kama ni chakula ilikuwa inafanya mtoto ama familia iachane, wako na chakula.
Wamefill hiyo gap, ha?
Wamefill hiyo gap.
Na hiyo charity.
Na hako ka Sunday, kama jana ilikuwa Sunday.
Kaunga tu Kilo moja.
Unga. Kilo moja.
Ita play big role.
Ina play a big role. Na
Juu unakuta ya kwamba kuna watu umbo wanakula vizuri kuliko binadamu. Hii Kenya, hata hii Nakuru yetu tu, hata hiyo Gilgil mahali mmetoka.
Kweli, kweli.
Umbo inakula na kuku. Wanakula vizuri kuliko?
Kuliko watoto nini wanadamu. Sasa unaona kama kuna katika hii kazi yetu kuna kanisa moja liko huko Gilgil, na tumeona ile jukumu wameanza kufanya. Moja yao wakipata hiyo matega, wakipata hizo za Christmas na za Easter na kila Sunday, na tuseme ni vibaya upeleke kwa children's home, lakini hao wameanza kufanya family separation in a very big way. Wameanza kufanya kuprevent family separation in this way. Wanatembelea familia.
Karibu nishtuke.
No, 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 sorry.
Karibu nishtuke vile ulianza.
Sorry. Sorry. Wameanza kuprevent family separation by supporting the families.
Sure.
Hii chakula, hizi nguo wanapeleka kwa family. Hiyo family ilikuwa iwe separated.
Inaihold.
Aya, unapata huyo pastor anaenda shuleni, public school, anaongea na mwalimu, anaambia hawa watoto kuna shida. Kuna vile unaweza washikilia. Tunajua kuna very many bursary schemes.
Nataka kukuuliza swali moja. Maliza hiyo statement nikuulize swali moja alafu nirudi kwa Miriam.
Asante.
Kwa
Unapata kuna bursary schemes. Kuna za MCA, kuna za CDF, kuna even banks wako na bursary schemes. Huyo mtoto kama separation inakuja kwa sababu ya kukosa school fees.
School fee.
Akipatiwa bursary Atasoma na atakaa katika familia.
Atasoma. So hizi social protection,
Social protection, we have them in our society.
avenues Ziendelee.
Ziendelee.
Grace, eh?
Asante.
And can a school setup be an abuse to a child?
Yes. It can be. And also we can
Piga tu picha ya from nursery to hata form 4.
Yeah, it can be. It can be, and especially It can be, na especially when hiyo workforce haijakuwa empowered about child protection issues.
Na upeane mifano.
And that is why sisi kama Hope and Homes for Children, we are working with all stakeholders. Kwa mfano kuna hizi government set structures ambazo zina offer oversight kwa care reform. Na one of them tunaita Children's Advisory Council. Children's Advisory Council iko katika county level, iko katika sub county level. Na kwa hizo committees, katika hiyo Children's Advisory Committee utapata kuna Ministry of Health, kuna Ministry of Education, kuna online ministries ambazo tunaungana nazo na wanasikia kuhusu child protection issues. Na tunapitia hao kufikia walimu. Utapata saa ingine hata tuko na headmasters kwa those nini, tuko na principals, and we talk about all these issues about abuse of children, protection of the rights of children. Yeah. So it can be, vile umesema ni kweli, shule inaweza kuwa an avenue of Child abuse.
Avenue of child abuse.
Kwa sababu mwalimu kama hajui atachapa mtoto kinyama, atamwadhibu kiunyama, na hiyo ni kufukuza mtoto from the school. And then akikuja kwangu mimi kama mzazi, kama sielewi, ninamfukuza, namwambia aende shuleni.
Huyo mtoto sasa anatoroka.
Ama mtoto anakueleza, utaki kuelewa.
Sitaki kuelewa.
Mi nimetoka na presha zangu huku ya Nakuru, nimeenda nayo nyumba, utaki kuelewa Kumbe mtoto ana face ka abuse na you are not attentive, huh?
Sitaki kuelewa mtoto. I'm not attentive. Yeah.
Yes.
So unaona mtoto kama huyo atapotelea between the school and the home.
Ehe.
Not because hakukua pesa, not because of poverty, but because of abuse in school na at home mzazi hajakubali kukua mzazi kumsikiza.
There's a gap. Asikizwi. Ehe.
Asante.
Thank you, Grace. Wacha turudi kwa Miriam na I think tunaendelea tu kumaliza. Tunaendelea tu kumaliza. Miriam, tulikuwa tunaguzia hii swala ya haki za watoto as articulated in Article 53 ya katiba ya Kenya. Na kuna mahali inasema kila mtoto, zingine tu hata zimeelezwa tayari, but for the sake ya msikilizaji na mtazamaji tuziguzie tu. Watoto, kila mtoto ana haki ya kutozuiliwa isipokuwa wakati ambapo hilo ndilo hatua pekee inayoweza kuchukuliwa azuiliwe kwa muda mfupi zaidi anayostahili na kwa kutenganishwa na watu wazima na katika hali inayozingatia umri na jinsia ya mtoto huyo. You work in this protection sectors, ni kweli?
Naam.
Na kila mtoto ana haki ya kutunzwa na kulindwa na wazazi ambayo inajumuisha wajibu sawa sawa. So hizo ni kama inasisitiza tu hiyo mambo nani Grace ameguzia. Wacha ni kuulize swali hili. Umeeleza sana mambo ya objectives, mambo kama hizo. Mambo ya charity, CCI, Charitable Children's Trust ama institutions, isn't it?
Aha, yeah.
Eh? Ni imekuwa sekta muhimu sana katika Jamhuri ya Kenya, si ni kweli?
Ndio.
Na Children's Act, Grace alisema ya 2022 imeongea mambo nyingi sana kuhusu mtoto, si ni kweli? We ukifanya mapping, naona bado you are a young person, isn't it? Eh? Unaona kwa mambo ya watoto we are in the right direction ama kuna mahali mvua ilianza kutunyeshea alafu tukaassume? Because mi nikitembea hapa nje bado naona watoto tu wa kurandaranda wako. Naona tu institutions including Borstal institutions ziko. Naona tu ukienda hapa na pale mtoto tu hata kwa mitandao unaona tu mtu mzima bado ametandika yeye picha yake na watoto yake hapo kwa mtandao in the name of anashare mambo ya family. Haki ya mtoto na mitandao, how should we handle? Iishie wapi mimi na watoto wangu na mambo ya mitandao?
Hapo nitasema kuwa kama mzazi ni vizuri tuangalie, tujue kwamba social media, hiyo ni mitandao, ni one thing yenye inaweza cause child abuse. Ni kama tuna broadcast mtoto, tunamweka wazi to child abuse, violence and all that. Juu labda Grace, niko na shida na Grace na ninajua mtoto wake na nimemjua kupitia picha, naona anampostingi, naweza kuwa na hiyo mkwazo ndani yangu na nasema Grace kumshika, ninajua mtoto wake anaendanga, tuna post, sijui tunaenda kuchukua mtoto, tuna post picha kwa hii shule hadi tuna kwa hivyo Una pin location, jina.
Una pin location.
Kwa hivyo mimi najua Grace kwa umbali, lakini najua jina mtoto wake, namjua sura, najua anaishi wapi, shule ambayo anaishi. Kwa hivyo huo mtoto amewekwa katika hatari ya kuhusishwa katika mambo ambayo yatamdhuru, ya abuses.
Ya abuses. Ehe.
Juu labda ninatarajia ile ambayo Grace amenifanyia, nataka ku revenge. Kwa hivyo nitaona kushika Grace ni kupitia mtoto, ndio hapo kidnapping inakujia.
Ehe. So watu, ehe, endelea.
Kwa hivyo kuweka mtoto kwa inatokea hapo, Ume overexpose.
So kidnapping inatokea hapo. Juu ume overexpose. Eh.
Mimi kama mimi Umeexpose, exposure.
Ama wacha hata over, umeexpose. Tutoe hiyo jina over hapo.
Umemweka public to the abusers wenye wanataka au wenye wananyemelea kunyemelea. Hapo ndio pia unapata kuna sexual violence juu watu wameona, ah, huu mtoto nini nini hivyo. Kwa hivyo nitasema mimi kama mzazi, juu naweza kuwa mi si mzazi kabisa, lakini niko na watoto wa
Even the kind of work you are doing, your profession, social worker, ni mzazi automatic, huh?
Yes, I'm an automatic parent. We should be number one kuprotect watoto. Wacha mtoto ajiingize kwa mitandao kama mwenyewe ameamua, 18 and beyond huko, lakini si kama saizi ati unaweka mtoto ako 5 years, ako 10, unamwanika kwenye mtandao, ni kumexpose. Na ukimexpose kuna danger zenye ata encounter. Kama mzazi tungemprotect from that. Kwa hivyo mi ningesema wazazi tuache kuweka watoto kwenye mitandao, tupunguze.
Na wazazi wanaingia kwa hiyo kwa nini? Mambo ni excitement ama ni ignorance? Let's call a spade a spade. Ni nini?
Yeah. Wait, I think ignorance.
Kwa nini wazazi wanafanya hiyo vitu?
I think ni ignorance ama they are not aware of ukiweka mtoto kwa mtandao.
Ama hiyo sasa ni testimony?
Maybe kwengine ni testimony.
Hiyo ni testimony imeruhusiwa kweli?
Ah, no, hiyo hairuhusiwi. Lakini pia kama mzazi, kama unataka kuprotect mtoto wako, ile ni vitu ambayo unastahili kuzingatia. Usimweke kwenye mtandao. Hiyo ni kumexpose na unamweka kwa danger.
Hiyo ni kumexpose, isn't it? Eh?
Yeah.
Mambo ya mitandao. I want you to give your closing remarks kama kuna jambo pia ungependa kuongezea, because nataka kufunga alafu nikuje kwa Grace tukimaliza.
Swala langu la mwisho itakuwa kusema tu watoto wetu, our children ndio our future. So tuweke our children is equals to our future.
Our future.
Kwa hivyo mtoto ukimweka vizuri, umlee vizuri, akae kwenye familia, future itakuwa sawa. Lakini tukilea mtoto vibaya, tumweke katika hizo changamoto zenye watoto wanapitishiwa siku hizi, future yetu itakuwa aje?
Mbaya pia.
Kwa hivyo lazima pia tuangalie kila mtoto awe kwenye familia, alelewe kwenye familia. Ndio akiwa kwenye familia, mzazi unahakikisha mtoto umemlea vizuri. Ukimlea vizuri, future yetu iko sawa. Kwa hivyo mimi nitafunga na kusema tuhakikishe watoto wanalelewa kwenye familia, na kama mtoto ako kwa children's home na unajua una uwezo wa kumfikia, tia bidii uweze kuhakikisha huyo mtoto ako kwenye mikono yako. Hata kama si mtoto wako kuzaa, ni mtoto wa brother yako, mtoto wa uncle yani ni mtoto wa familia hata si wako. We put our hands open to receive those children in the institutions back to the families and the communities. Yes.
Back into the communities, eh? Back into the communities.
Yeah.
Alafu before nikuje kwa Grace, eh? Mental cases za watoto ziko kiasi gani? Mental cases. Do children have mental issues?
Yes, they have. Juu ukisha expose mtoto kwa hizi dangers, hizo abandonment, hizo violence zote, sexual, child labor, mtoto kama venye Grace amesema, mtoto anakuanga na stress pia. Kwa hivyo akiwa na stress tunamrusha wapi? Kupata mental issues. Unapata mtoto labda amepata depression, na wazazi pia kuna wenye hatuwezi kujua mtoto ako na depression, lakini ukiwa keen sana utajua ule mtoto hali yenye yako si hali sawa. Na ndio maana tunapata watoto, watu ni wakubwa lakini wako bado na hizo health issues. Ilianzia utotoni. Hizo vitu mingi zinaanza mtu akiwa mtoto. Kwa hivyo tukiangalia mtoto akiwa mdogo, akiwa mkubwa, tuna prevent hizo. Kwa hivyo health matters, mental issues ziko kwa watoto.
Yes. Thank you very much. Wacha nirudi kwa Grace. Tukimalizia malizia, kwa sababu naona tumechanganua tu mambo kadhaa wa kadhaa. Madam Grace, kama senior program officer katika Hope and Homes for Children, maneno yako ya mwisho yatakuwa yapi chenye sijauliza na chenye ulipackage kuje kutuambia kwa dakika kama 2 hivi?
Okay, asante sana.
Na pia utuambie kama mko na ma toll free number, tunaweza wapata aje, physical location, hizo zote tukifunga funga.
Awesome. Okay, asante sana balozi.
Mimi ningependa kusema hivi kwamba kila mtoto alelewe, ni haki ya kila mtoto kulelewa katika familia. Kila mtoto ana deserve familia. Yeah, na pia nataka kusisitiza kwamba care reform sio about closing institutions, ni transitioning the care that we are giving to our children itoke from the institution to family, na kusema kwamba mimi na wewe tunaweza kuungana kwa hii shughuli, nayo ni kwa kufanya aje, nayo ni kusupport hili lengo la serikali. Eh? Tuna support hili lengo la serikali. Sisi tunaweza kujitolea kuweza ku take care, vile tu mwenzangu amesema, watoto warudi katika familia, kama si wangu, wa sistangu, wa jamii wakuje, ama nijitolee niwe foster parent ama adoptive parent, nipatie mtoto nyumba, nini a family. Na hiyo ingine naweza sema muhimu sana, wakati wale watoto wanatoka kwa children's home wanakuwa reintegrated back to the family, tusiwe na stigma. Hawa watoto wana need support ili wa settle back now to the community. So sisi wote tuungane mikono na tuwasaidie to settle down, tukijua mtoto alienda kwa children's home si kupenda kwake, ni changamoto ambazo zilimpata, na kwa hivyo everything else that has happened to this child that inamfanya aonekane haezi kufit vizuri katika hiyo community, ni sisi ambao tumechangia. Sasa tumsaidie aweze kusettle vizuri.
Ehe.
Yeah, so ningependa kumalizia na hiyo na kusema kwamba tunafanya kazi pamoja. Hii si kazi ya mtu mmoja, ni ya sisi wote.
Changamoto yenye mnapitia kama Hope and Homes for Kids, tumeshare sana changamoto za watoto.
Za watoto.
Changamoto ya yenu kama taasisi ni nini? There are definitely policy gaps, there are definitely institutional gaps, kuna gap mahali.
Yeah.
So that because I know kuna mtu anaona hii na angependa kujua hapo Grace atasema aje, kwa sababu hapo ndio I know mko katika masector working group, kuna changamoto definitely.
Yeah, tuko na I think one was ile changamoto kubwa tumepitia na ndio tunajaribu kurekebisha sasa was the messaging. How the community received the message, the way ilitoka out haikuwa vile inastahili. Ikakuwa ati children's homes zinafungwa. Eh? Of course watu wako na huruma Kenya, kwa hivyo wakashindwa zitafungwaje, alafu itakuwaje na watoto ambao wako na shida mbalimbali. Kwa hivyo hiyo imekuwa the way the message was packaged before, ilikuwa ni kufunga, lakini tunasema it is not closing, it is transitioning. So unajua the minute the message imeshikwa vibaya, then the cooperation inakuwa minimal or not there.
Na hii ilitokana na yule CS wa gender.
Ilikuwa CS wa gender. Yes. Na hata si yeye peke yake, many people thought it was that way.
Na inakaa ni social worker.
I'm not so sure. Let me
Enda uangalie background yake.
Yeah. And again,
So alisema, by the way, yeye ndiye alisema hizi nitafunga. So sisi watu wa media tuko na hizo clips, eh?
Yeah.
So we can pull it, eh?
You can pull it, yeah.
So I think that's what people, so vile unasema the messaging,
And you see, ilitoka kwa high office. Eh?
the might,
So, yeah, the mighty. So the way people received it was that way. But we want to give them that assurance that we are working together with the government.
it is transitioning, not kufunga.
It is transitioning, not kufunga. Actually, we have noted, if we've not said, we have noted more workers are needed. Watendakazi wengi zaidi wanahitajika katika hii kazi, kwa sababu itakuwa kufuatilia watoto manyumbani, shuleni na katika kila njia, na hata in the health sector. Unapata sasa kuna watu wengi sana wanahitajika kufanya kazi.
So wafanyikazi wengi wanahitajika.
Yes.
Location yenu
Yes.
kama imeruhusiwa for contacts, kama inaruhusiwa.
Yeah. Yeah. Asante sana. We are located, our office iko kwa Child Protection Center, Bondeni. That is a government office. Government ndio imetu house. Sasa that is where our office is in Nakuru town. But we ukitukosa hapo tuko kwa Children's Office Gilgil. Tunashindanga kwa hizo ofisi tukizungumza, tukitenda kazi pamoja. Yes.
So that is where we are.
Thank you very much. Ehe, hiyo ni physical locations.
Hiyo ni physical location.
Ehe.
Nitaacha Miriam aseme nini, nitapeana toll free number for any case of a child amekuwa abused.
Abuse.
Eh?
Okay.
Kuna the famous number and it works. 116. 116. Hiyo hata kama hauna credit, piga, utasaidika. Just report a case, because one of the things that itafanya to stop separation of families ni kugundua child protection cases na tunazireport early enough.
Ehe.
Yeah.
That's great. 116, toll free number for any child abuse cases.
116. That's a toll free abuse cases.
Eh. Iko ingine ama ni hiyo tu? Miriam amesema turende kwa Grace amesema turudi kwa Miriam.
Yeah. Yeah.
There's another one.
Oh yeah, tuko kwenye Facebook, Hope and Homes for Children, pia LinkedIn, Hope and Homes for Children. Hapo utatupata kwenye mtandao kweli kweli.
Ehe. Kwa Facebook.
Yeah, Facebook Hope and Homes for Children, na pia kwenye LinkedIn na Twitter.
Ehe. Ehe. And Twitter. So hizo three social media handles.
Yes.
Yes.
Muko hapo vizuri sana.
Ndiyo.
Vizuri sana.
Thank you very much. Eh? I think balozi tufikie hapo na ya leo. Maybe kama you want to do a shout out to one or two people. Umejua kuna hata mtoto inaweza kuwa ulirescue, anakupea raha sana. Even ama mtu mwenye amekupea support kwa hii kazi ya social work. Si kazi rahisi. Umejua ni kama kazi ya polisi.
Ndiyo. Shoutout yangu ni kwenye ofisi ya watoto ya Gilgil, inatupea support sana.
Okay.
Na pia tunafanya kazi kwa pamoja na wanafanya kazi yetu iendane sawasawa na mipango ambayo iko pale ya watoto.
Ehe.
Kwa hivyo shout out to them.
Shout out kwao. The Children's Office Gilgil.
Yes.
Eh? Grace, eh? Shout out kwa nani ama kwa taasisi gani?
Wow. Yeah, asante sana. Shout out to the county coordinator Nakuru, anaitwa Mr. Pilot, na the regional coordinator anaitwa Dr.
Ehe.
Masese.
Ehe.
Vile wametusupport pamoja na Gilgil Sub-County Children's Office and all stakeholders.
Yes.
In fact, we have a group tunawaita faith-based champion. Wana champion mambo ya care reforms.
Yes.
Okay.
Nataka kuwa recognize wa Gilgil na all stakeholders wa Gilgil. I'm giving you a big shout out.
Okay.
And my children.
Okay.
Yeah, I'm a mother to many children.
Okay.
Yeah, na najua they are watching me.
Yes.
Yeah, we want also to recognize our country director, Stephen Osembe. Yeah, he's been a big support. And even our international headquarters in Britain, in the UK, we want to recognize them and tell them thank you for the support and making care reform a reality.
Yes.
Thank you so much.
Thank you very much, team Hope and Homes for Children.
Yes. For children.
Balozi, nimekuwa na hao katika kipindi kuanzia saa 3 mpaka saa hii tumefika saa 4, imebaki dakika hizo 10. Mtoto si nguo, mtoto si nguo, na so kila mtu atunze mtoto. Thank you. Tunaungana baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtembee salama na Mungu awajalie.
Asante.
Thank you.